Naam, tunarejea jijini Dar es Salaam. Mufti wa Tanzania Sheikh Aboubakar Zubery amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kutumia mwezi wa Ramadhan katika kuombea amani taifa pamoja na kudumisha upendo. Akizungumza katika hafla ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan pamoja na kuzindua kitengo kitakachosimamia na kujenga maadili kwa waumini wa dini ya Kiislamu, Sheikh Zubery amesema mwezi wa Ramadhan utumike katika kuhubiri amani ili taifa liendelee kuwa salama. Taarifa ya Dalin Saidi inasomwa hapa studio.
Wakati Waislamu kote nchini wakiwa wanajiandaa kuungana na Waislamu wengine kote duniani kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ili kutekeleza moja ya nguzo kuu za Uislamu, baadhi ya Waislamu jijini Dar es Salaam wamejumuika katika hafla ya kuukaribisha mwezi huu mtukufu. Katika hafla hiyo, Mufti wa Tanzania Sheikh Aboubakar Zubery amewataka Waislamu kutekeleza ibada hiyo kwa kuombea taifa amani.
Kwa hiyo ni mwezi ambao ni wajibu juu ya kila Muislamu kufunga, lakini anatakiwa pia kufahamu kwamba anaingia katika chuo cha mwezi mzima kwa ajili ya kujitengeneza awe mcha Mungu na ajipambe na tabia nzuri, na aweze kushikamana na maadili mazuri, aachane na mambo machafu machafu au fikra mbovu ambazo zinaweza zikapandikizwa katika vichwa vya baadhi ya watu, kisha fikra zile zikaleta mafuhumu potofu. Badala ya kushika Uislamu uliokuwa sahihi, watu wakashika Uislamu wa kudakia dakia.
Naye Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salim akatumia hafla hiyo kukumbusha baadhi ya mambo muhimu ya kuzingatia katika kipindi hiki.
Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu tuutumie kuwakumbuka maskini, kuwakumbuka mafakiri, kuwakumbuka wajane, kuwakumbuka mayatima. Asipatikane mtu ambaye hatakuwa na chakula, hatakuwa na futari, hatakuwa na daku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuhakikishe kila mtu anapata chakula ipasavyo na kila mtu anaweza kutekeleza hii ibada ya funga.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kitengo cha dawa na tabligh BAKWATA Hassan Chizenga amewataka wafanyabiashara kuacha kupandisha bei ya bidhaa wanazouza ili kuwawezesha Waislamu kutekeleza ibada ya kufunga. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.
Naam, na hapa studio ninaye Sheikh Hamidi Masudi Jongo, yeye ni kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye atatueleza kuhusiana na kuandama kwa mwezi. Sheikh Jongo, leo ni mwezi 29 Shaaban na kuna taarifa zozote zimepatikana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuhusiana na kuandama kwa mwezi?
Taarifa zimepatikana kwamba kesho ni siku ya kukamilisha 30, na kwa niaba ya Mufti wa Tanzania ameniambia niwaambie Waislamu wote kwamba kesho ni siku ya 30. Kwa hiyo anawataka Waislamu wakamilishe kesho 30. Kufunga, mwanzo wa kufunga itakuwa ni siku ya Jumane insha Allah, Mungu akipenda.
Naam, na ni siku 30 kamili sasa.
Siku 30 kamili sasa Shaaban.
Naam, ujumbe kutoka kwa Mufti unaeleza nini Waislamu katika kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ujumbe kutoka kwa Mufti anawatakia kila la kheri Waislamu wote na Watanzania kwa ujumla, na jambo kubwa anawatakia wafunge Ramadhani kwa amani na utulivu, na pia anawaambia wale wanaohusika na mambo ya biashara hasa ya vyakula wasichukulie tamaa ya uwepo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kupandisha bei au kuficha bidhaa ambazo pengine zinaonekana kuwa ni adimu hivi sasa hivi kama sukari. Kwa hiyo wache watu wapate bidhaa wanazohitaji katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili kusiwepo na bughudha yoyote. Lakini pia anawatakia kila la kheri wafanya biashara na watu wengine, na waishi kwa amani na utulivu katika nchi yao.
Naam, Sheikh Jongo, wewe ni kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, unawakumbusha nini Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika swala zima la maadili?
Ninalowakumbusha ni kwamba maadili ni kitu muhimu sana, kwa sababu maadili mema ndiyo dini. Dini manake si kule kusali peke yako. Kusali ni jambo lako wewe binafsi, lakini ule utendeano baina wewe na watu wengine unapatikana kupitia katika maadili mema. Mimi nawataka Waislamu na watu wengine ambao sio Waislamu, kwa sababu maadili mema hayana Muislamu peke yake. Hata sio kwa Muislamu akiwa na maadili mema tutaishi vizuri mimi na yeye. Mimi niwe na maadili mema kwa ajili yake na yeye ana maadili mema kwa ajili yangu mimi. Maisha yawe hivyo. Kwa hiyo Waislamu waoneshe mfano mkubwa hivi sasa hivi kwa wenzao wasio kwa Waislamu, yale maisha ambayo walikuwa wanaishi vizuri wakati wa kawaida, sasa hivi wayazidishe yawe vizuri zaidi, ili waweze kuishi kwa upendo na amani Na utulivu katika nchi yetu kwa pamoja.
Naam, ni kushukuru Sheikh Jongo kwa kuja hapa kutoa ufafanuzi kuhusiana na mwezi bado hujaandama, ni siku 30 hapo kesho. Inshallah Jumanne Waislamu watakuwa wanafunga
insha Allah.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ni taarifa ya habari na nilikuwa na Sheikh Jongo Shehe ambaye ni kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam akizungumza kuhusiana na suala zima la kuandama kwa mwezi, na hadi hii leo bado Waislamu wa Tanzania wataingia kwenye funga inshallah siku ya Jumanne.